Leo nataka tumalize utata kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mavazi. Je, ni sawa? Ni sawa dada zetu, binti zetu, mama zetu waendelee kuvaa mavazi ya kikahaba na kuja nayo kwenye nyumba ya ibada? Je, ni sawa waendelee? Kutokana na mafundisho ambayo pia wachungaji wa kizazi cha sasa, wa nyakati za sasa, ambao watu wengi wanawashangilia na kuwapigia makofi kutokana na mafundisho yao. Utakaposikiliza hili ni mtu la mbinguni hapa ambalo nitaliweka very soon, naamini usipopona wewe ni sikio la kufa. Wewe ni sikio la mtu wa Mungu huyu ambaye Mungu amempa neema kubwa ya kulirekebisha kanisa na kulitengeneza kanisa na kwa ajili ya Tanzania mpya.
Kumbe mavazi unayovaa yanawafanya watu wa determine jina la kukuita na kazi utendayo. Muonekano wako unaonyesha ni mtu wa aina gani. Kuna watu wa aina fulani watakufuata kwa sababu ya unavyoonekana, na kuna baadhi ya watu hawatakufata kabisa. Lengo langu ni kukuonyesha kwamba mavazi, hebu sema mavazi yanaweza kuwafanya aina fulani ya watu wakukimbie. Ukivaa namna fulani utafatwa na mtu wa namna fulani. Ukivaa namna A, kuna grupu linalotafuta waliovaa namna A. Ukivaa namna B, kuna grupu linalofuata waliovaa namna B. Na hiyo ndio imekuwa shinda yako ya uchumba. Watu wote wakikuona wanasema huyu dada atakuwa na tabia mbaya. Lakini hata tabia mbaya wewe huna kabisa. Huna tabia mbaya, huna maneno, huna shida, ila wanakotafasiri kwa namna ulivyovaa. Of course, wapo watu wanaovaa vizuri na wana tabia mbaya. Ni afadhali basi uvae vizuri. Unamkuta mtu amevaa kifua chote kiko wazi. Unamuuliza, kifua wazi hiki cha mumeo leo unakiacha wazi kwa ajili ya nani? Anaanza tu kucheka, yani, alafu anaanza kurudisha rudisha. Unarudisha nini?